Augustino Polepole ambaye ni kaka na ndugu wa Mheshimiwa Humphrey Polepole amethibitisha rasmi kwamba nduguye ambaye aliweza kutekwa kwa takriban miezi kupita mingi yupo hai na ameweza kuhifadhiwa katika maeneo ya Kigamboni huko jijini Dar es Salaam. Lakini kabla ya kupeleka kwenye makala kuu, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe, kwani taarifa zote utazipata kupitia chaneli yetu pendwa ya Mjadala TV. Kaka wa Humphrey Polepole ambaye anafahamika kwa majina ya Augustino Polepole ameongea mazito kuhusu mdogo wake kutekwa na kuhifadhiwa Kigamboni ukipita roundabout nyumba namba 4 ndipo ambapo mateka ya Humphrey Polepole yalipo. Lakini kwa upande mwingine amemuonya CDF kuhusu jeshi kutumika kama danguro la kuhifadhia watu wanaotekwa na jeshi la polisi na kuweza kuficha mkono watatu wa jeshi la polisi ambao ni mkono wa utekaji nyara wa wananchi wa Kitanzania. Lakini kwa upande mwingine pia onyo ameliweza kulielekeza moja kwa moja kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akidai kwamba yeye pamoja na Mafwele wameweza kuhusika katika njama hiyo ya kumteka Humphrey Polepole na hadi sasa kuweza kutupilia mbali janga hilo, kwani ni takriban miezi mingi imepita ambapo kwa kawaida tulitarajia serikali ambayo iko madarakani basi itashughulika vikali kuweza kupata suluhisho la Humphrey Polepole kutekwa, lakini cha kushangaza zaidi ni hadi sasa kesi imetupiliwa mbali na hamna jitihada zozote zile zilizofanyika, hali ya kuwa familia imebaki kulia na kaka wa Humphrey Polepole ambaye ni Augustino Polepole kuzidi kupambania haki ya nduguye hadi sasa. Lakini pia amemuumbua kamanda wa polisi ambaye ni Mafwele vikali na kwa uchungu mzito, akimwambia kwamba wewe Mafwele uliahidiwa cheo baada ya mauaji ya 29 Oktoba 2025 ambapo mamia ya Watanzania waliweza kupoteza maisha kupitia mikono yako hiyo, lakini ambayo uliweza kuahidiwa cheo na hadi sasa hakuna chochote kile ulichopewa. Na leo haya naongea kwa machungu makubwa, kwani wewe ndiye chanzo cha kaka yangu kuweza kutekwa ukishirikiana na mwenzako ambaye alikuwa ahidi cheo. Sasa nipende kukupa onyo kali ni kwamba ndugu yangu naamini bado hajafa na nimejithibitishia vikuu kwamba yupo maeneo ya Kigamboni nyumba ya namba 4 kwenye roundabout, lakini kama mtamhamisha ni nyie, lakini ninakwambia ndugu yangu nina uhakika yupo na nimeshajihakikishia. Hivyo basi nisiweze kutoa mambo mengine makali, ningependa kukuomba kwamba uweze kumwachia ndugu yangu awe huru, kwani sihitaji makuu mengine, naweza kukumbua zaidi ya hapo, ila nina hasira kali na Watanzania tuna hasira kali, lakini tusifike mbali. Ningeomba mwachie ndugu yangu hali ya kuwa hana kosa lolote, badala yake tamaa zako za vyeo kutoka kwa rais wako ambaye pia ni muhusishaji wa hayo mambo ndicho kinachokuponza. Lakini pia nikukumbushe kwamba Watanganyika wana hasira kali kutokana na majanga yanayoendelea sasa hivi, ukijumuisha na kesi za Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mtetezi wa haki, lakini bado ameweza kushikiliwa na jeshi lenu pasipokuwa na uhusiano wowote wala uhalali wowote wa kesi yake. Lakini pia huyo huyo Augustino Polepole ameenda kugusia kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambapo amedai kwamba na ameonya vikali na kukemea na pia kulilaani kitendo ambacho kimetokea leo, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa John Heche ambapo amelalamika kile kilichodai kuwa ni kuzuiwa kumuona mwenyekiti wa chama hiko ambaye ni Tundu Lissu katika gereza la Ukonga aliloshikiliwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa mtandao Heche amesema alifika gerezani humo kwa lengo la kumuona kiongozi wake, lakini alizuiliwa licha ya kufanya jitihada mbalimbali kufuata taratibu. Lakini maneno yake yalikuwa ni kama ifuatavyo: nimetoka gereza la Ukonga kumuona mwenyekiti, nimefanya kila jitihada kuweza kumuona lakini nimezuiliwa kinyume cha sheria na utaratibu uliopo, ameandika Heche. Lakini pia amedai kuwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za magereza, mfungwa au mahabusu wanaruhusiwa kutembelewa na ndugu, rafiki, jamaa, kiongozi na mtu yoyote kwa kufuata utaratibu uliowekwa na magereza. Lakini Heche amehoji sababu za kuzuiwa kwao kumuona mwenyekiti huyo, akieleza kuwa kitendo hiko ni kinyume cha misingi ya haki ya utawala wa sheria.
Aidha, amesisitiza kuwa chama hicho kitaendelea kupinga vitendo vinavyodaiwa kuwa ni ubaguzi wa matumizi mabaya ya madaraka katika ofisi za umma. Hadi sasa mamlaka ya magereza hazijatoa tamko lolote kuhusiana na madai hayo, lakini kikubwa ni kwamba Mafwele na Dr. Rais Samia Suluhu Hassan wameweza kuumbuliwa vikali na kwa hisia nzito na kaka wa Humphrey Polepole ambaye ni Agustino Polepole. Sasa kwa taarifa zingine KMKM, usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwani taarifa zote utakuwa ukizipata humu kila siku. Asante.